Mheshimiwa Rais, barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya Bomang'ombe Sanya Juu Kamwanga yenye urefu wa jumla ya kilomita 98.2 ambayo utekelezaji wake umegawanyika katika sehemu tatu kama ifuatavyo. Kuna ukarabati wa sehemu ya Bomang'ombe hadi Sanya Juu yenye kilomita 24, ujenzi wa kiwango cha lami wa sehemu ya Sanya Juu hadi Elerai ambayo ndio utaifungua sasa hivi Mheshimiwa Rais yenye kilomita 30.2 na ujenzi wa kiwango cha lami sehemu ya Elerai Kamwanga yenye kilomita 44. Awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ilihusisha ujenzi wa barabara ya Sanya Juu hadi Elerai yenye kilomita 30.2 na barabara ya kuingia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Siha yenye kilomita 2 ambayo ujenzi wake pia umekamilika. Usanifu kwa ajili ya utekelezaji wa awamu ya pili inayohusisha ujenzi wa sehemu ya Elerai hadi Kamwanga yenye kilomita 44 na awamu ya tatu inayohusisha ukarabati wa sehemu ya Bomang'ombe hadi Sanya Juu yenye kilomita 24 umekamilika. Utekelezaji wake utaanza punde baada ya kupata fedha za utekelezaji. Aidha, ujenzi wa barabara hii umegharimu jumla ya shilingi bilioni 62.7 zilizojumuisha shilingi bilioni 1.03 za usanifu na shilingi bilioni 60.7 kwa ajili ya ujenzi, shilingi milioni 709.6 kwa ajili ya usimamizi na shilingi milioni 254.7 kwa ajili ya fidia kwa watu waliostahili kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, kuhusu usanifu na usimamizi wa mradi, usanifu wa kina na uandaaji wa nyaraka za zabuni ulifanywa na kampuni ya uhandisi inayoitwa Consult ya Tanzania ikishirikiana na Group Consult ya Botswana kwa gharama ya shilingi bilioni 1.03. Kazi hiyo ilikamilika mnamo Juni 2015. Viwango vya usanifu wa mradi. Mheshimiwa Rais, kulingana na usanifu uliofanyika, viwango vilivyotumika kujenga mradi huu ni kama ifuatavyo. Barabara hii ina upana wa mita 6.5 katika njia kuu ya kupitisha magari, yani main carriageway, na mabega ya barabara yenye upana wa mita 1.5 kwa kila upande. Tabaka msingi la chini ya barabara ambalo subbase limejengwa kwa unene wa milimita 200 na limechanganywa changarawe na saruji ambayo inaitwa cement stabilized subbase. Alafu kuna tabaka la msingi ambalo linaitwa base course lenye unene wa milimita 150 ambalo limejengwa kwa CRR inaitwa ni kuchanganya mawe yaliyosagwa. Aidha, tabaka la juu kabisa la kumalizia barabara ambapo ndio magari yanatembea ambalo linaitwa wearing course limejengwa kwa lami nyepesi au tunaita double surface dressing, ambapo ndio magari yanapita juu yake. Ujenzi wa makaravati ya wastani yapatayo 144, makaravati makubwa mawili na mifereji ya maji ya mvua katika sehemu zenye mmomonyoko pia umefanyika. Kuna vituo vya mabasi 8 kila upande na sehemu za maegesho ya magari pamoja na ujenzi wa kingo za barabara na barabara za mchepuo, yani access roads, na alama za usalama kulingana na uhitaji, hasa katika maeneo ya miji ya vijiji ili kuboresha usalama barabarani. Aidha, barabara hii imesanifiwa na kujengwa kwa kiwango cha kudumu kwa muda wa miaka 20 kama ilivyo kwa barabara nyingine. Mheshimiwa Rais, mkandarasi alijenga barabara hii ni kampuni iitwayo China Geo Engineering Corporation kutoka nchini China kwa gharama ya shilingi bilioni 60.7 kama nilivyosema awali. Muda uliopangwa awali kutekeleza mradi huu ulikuwa miezi 21 iliyokuwa inaishia 13 Oktoba 2018. Lakini kutokana na ongezeko la kazi, muda wa utekelezaji uliongezwa hadi tarehe 29 Aprili 2019. Mhandisi mshauri wa usimamizi wa ujenzi huu ilikuwa ni kitengo cha ushauri cha miradi cha wakala wa barabara kinachoitwa TEB ambacho kiligharimu shilingi milioni 709. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa barabara hii ulikamilika tarehe 29 Aprili 2019 na muda wa uangalizi wa miezi 12 pia umekamilika tarehe 29 Aprili 2020. Kuhusu malipo, Mheshimiwa Rais, hadi sasa mkandarasi amekwisha lipwa kiasi cha shilingi bilioni 45.9 na kuna kiasi cha bilioni 14.6 ambacho tunatakiwa kumlipa ambacho kiko kwenye process za kumlipa, na mhandisi mshauri TEC ameshalipwa fedha zote. Kwa upande wa fidia iliyolipwa kwa mujibu wa sheria ni shilingi milioni 254. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha.
Asante sana Injinia Rogatus Hussein Matebila, mtendaji mkuu. Mheshimiwa Rais, baada ya taarifa hiyo, kwa heshima na taadhima, mtendaji mkuu atakupitisha katika picha zilizoko mbele yako zinazoonyesha hatua mbalimbali za ujenzi wa barabara hii. Injinia, karibu.
Mheshimiwa Rais, mbele yako ni picha zinazoonyesha steji mbalimbali za ujenzi wa barabara kama ambavyo unaweza kuona picha hii ya kwanza hapa ambayo ilikuwa na kidaraja kidogo sana, lakini daraja hilo baadaye lilikuja likajengwa likawa hili hapa. Na sehemu hii yenye mawe ilikuwa ni sehemu ya kukata mlima, kulikuwa na mlima mkubwa sana ambao umekatwa na hatimaye kuweza kupata barabara ambayo kwa sasa inaonekana maeneo ya pale mwisho, na maeneo mengine ambayo ilikuwa na milima kama eneo hili hapa ambalo linaonekana maeneo haya tuliyokata ni kama inavyoonekana pale mwisho kwenye ile barabara. Mheshimiwa Rais, baada ya process hizo zote, barabara sasa inaonekana kama ilivyo maeneo haya, kama ilivyo eneo hilo hapo la mbele yako Mheshimiwa Rais, ambapo ilikuwa ni sehemu kubwa ya mlima imekatwa na kuweza kujengwa na kufikia stage hiyo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, sasa tunakuomba uelekee kwenye eneo ambalo liko jiwe, na hapa utafanya kazi ya kukunjua pazia, ikiwa ni ishara sasa ya ufunguzi rasmi wa barabara hii ya Sanya Juu Elerai. Namwomba waziri mwenye dhamana ya ujenzi, Waheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, mtendaji mkuu wa TANROADS, waheshimiwa wabunge, makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anafungua rasmi barabara hii ya Sanya Juu Elerai yenye urefu wa kilomita 32. Naomba makofi mengi na vigelegele kwake. Asante. Naomba kwa faida jiwe hili limeandikwa barabara ya Bomang'ombe Sanya Juu Kamwanga kilomita 98.2, sehemu ya Sanya Juu Elerai kilomita 32.2 imefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 15 Oktoba 2021. Makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa usogee barabarani kwa ajili ya kukata utepe kuashiria sasa barabara hii ni rasmi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya Watanzania kujiletea maendeleo. Mheshimiwa Rais, naomba waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Mkoa, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, watendaji wakuu, Waheshimiwa wabunge, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Barabara hii ya Sanya Juu Elerai inafunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Naomba tumpigie makofi na vigelegele Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anataka kuwasalimia wananchi wa Siha. Na naomba tuendelee kutulia, tuendelee kutulia. Asante Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais.
Karibu wasalimie wanasiasa.
Sanya Juu oye! Barabara oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, wenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wote wenyeji wa upande huu wa Bunge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa huku, lakini kwa umaalumu nitambue uwepo wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunaye hapa leo kwa makusudi ya kuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini na viongozi wote mlokuwepo, habari ya asubuhi. Ndugu zangu, tuko kwenye ziara rasmi Moshi. Nilipita hapa mwezi wa 9, nilipita pita maeneo yenu na nikaahidi nitakuja kufanya ziara. Niko kwenye ziara rasmi, nimeanza na mkoa wa Kilimanjaro, baadaye nitakwenda Arusha. Tunapita kuangalia yaliyotendeka, lakini pia kuangalia changamoto zilizopo. Na hapa naona mabango mengi mengi. Kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya maslahi ya wafanyakazi. Naomba maafisa wangu wakusanye yote, alafu tutakwenda kuyafanyia kazi. Yakusanyeni, yakusanyeni yote, mubebe kama kawaida yetu, tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo kwenye ziara kuangalia yaliyotendeka, lakini pia na changamoto. Na kama nilivyosema, changamoto tutakwenda kuzifanyia kazi. Lakini kwa upekee niwapongeze kwa barabara hii. Ahadi yetu Chama cha Mapinduzi ni kuangalia kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Barabara hii ilikuwa ni kero ya siku nyingi, na kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba barabara hii inajengwa kwa awamu. Tumefanya awamu ya kwanza, hii ya pili, lakini kuna awamu ya tatu iliyobaki ya kilomita 44. Usanifu wa eneo hilo uko tayari, kilichobaki ni kutoa fedha na kuimalizia. Na kwa bahati nzuri barabara hii imo ndani ya ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa hakika kilomita 44 tunakwenda kuzimaliza. Ndugu zangu, natambua kwamba upande huu kuna changamoto nyingi zikiwemo kidogo upatikanaji wa maji. Najua migogoro ya ardhi ndio changamoto kubwa. Niwaahidi, tumeshakusanya changamoto zote, tunakwenda kuzichambua, na kama nilivyosema, sisi ni watumishi wenu, kazi yetu kutatua wakabili. Lakini niwaombe pale ambapo serikali na chama wamekuja na kuzungumza nanyi wananchi na kutatua changamoto, naomba sana viongozi wa maeneo haya washirikiane na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na serikali kuu kusimamia utatuzi wa changamoto. Haipendezi changamoto inatatuliwa, ukija tena changamoto ile ile ipo, haipendezi sana. Kwa hiyo niwatake serikali ya mkoa na viongozi wa upande huu, tunaposhirikiana kutatua changamoto, basi wote tusimamie. Najua migogoro ya ardhi ndiyo swali kubwa huku. Najua pia kwamba kuna wananchi ambao wako kwenye maeneo ya serikali na wananchi wale wanatakiwa kuondoka kwenye maeneo ya serikali. Niwaahidi tunakwenda kuangalia Vizuri na tuone usuluhishi wa matatizo hayo. Vinginevyo, ndugu zangu, serikali yenu tupo kuendeleza mema yote yaliyoanzishwa na awamu za nyuma, na sisi kuleta mema mapya na kuendelea na kazi. Niwaahidi masuala ya elimu, afya, umeme vijijini na masuala ya maji yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Mmesikia juzi tumezindua mpango mkubwa sana wa kuleta maendeleo vijijini na kuondoa changamoto zilizopo. Bila shaka Kilimanjaro na wenyewe wamepata mgao wao kwenye mgao ule. Utakuja kwa wananchi kutatua changamoto, na kazi ya kutafuta fedha nyingine za kutatua changamoto za wananchi inaendelea. Na waomba dumisheni amani na utulivu kwenye maeneo yenu ili serikali tupate wasaa mzuri wa kufikiri wapi tupate fedha ili kumaliza changamoto zinazowakabili. Kwa ndugu zangu, niwashukuru sana sana kwa ujio wenu hapa, kwa kuja kunikaribisha na mapokezi haya mazuri. Kama nilivyosema, leo kutwa nzima niko upande huu wa ziara, nikitoka hapa na kwenda kufungua au kuweka jiwe la msingi, kufungua daraja ambalo limejengwa maeneo ya Uru, ndio Uru Rau, maeneo ya Rau. Lakini pia nitakwenda hospitali ya Mawenzi ambako zamani ninywe maji kidogo. Imekuanguka. Nitakwenda pia hospitali ya Mawenzi ambako tunakwenda kuweka jiwe la msingi wa jengo kubwa la huduma za mama na mtoto. Lengo ni kutoa huduma bora kwa mama na mtoto ili tupunguze vifo vya wanawake wakati wa kujifungua, lakini na watoto wachanga pia. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tupo kumaliza changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niendelee na ziara, lakini niwaahidi huu sio mwisho, na kwenda kuziangalia changamoto tulizozikusanya, tutarudi na majibu ya changamoto zile. Asanteni sana na naomba mniruhusu sasa. Asante sana.
Asante, naomba tupige makofi mengi ya kutosha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuaga na kwenda kuendelea na majukumu mengine. Kilimanjaro, Tanzania, wewe Sia, wewe